Swali langu ni kwa wale ambao wana hati fungani za serikali ambazo walinunua kabla ya coupon rate kupunguzwa hivi karibuni, wanakuwaje impacted na punguzo la hiyo coupon rate pale ambapo watataka kuuza hati fungani zao kwenye secondary market?
Asante kwa swali lako, na kiukweli ni kwamba impact ni positive kwa mtu yote ambaye alinunua hati fungani za huko zamani ambazo zina coupon rate kubwa, kwa sababu inamaanisha kwamba hati fungani yako kwa unavyotaka kuiuza inakuwa more attractive kuliko hati fungani zilizoko sokoni sasa hivi. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kupata bei nzuri zaidi sokoni unakuwa ni mkubwa, na kama ulinunua zamani zile ambako bei zilikuwa chini kwenye less than 100 au close to 100, unajikuta kabisa kwamba unaweza ukauza kwa faida nzuri. Hati fungani nyingi ambazo zina trade za zamani kwa 20 years zina trade around kwenye yield ya 12 hivi, 12.12. Bei ukija kuweka kwenye bei nyingi zinaenda kwenye 124 mpaka 127 huku depending na accrued interest na yani imebakia muda gani mpaka kupokea gawio coupon inayofuata, na kwa miaka 25 zinaenda hadi kwenye 130 mpaka 140 something. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa mtu yote ambaye alinunua mwenye hati fungani ya zamani, ana possibility kubwa sana ya kufanya nini, ya kutengeneza hela nzuri anavyouza hizo hati fungani zamani, kwa sababu hata zinakuwa more attractive kuliko hizo hati fungani mpya. Lakini angalizo tu, whenever you're coming to secondary market is negotiation. Kwa hiyo inategemea na kipindi hiko pia demand ipo au hamna, kwa sababu kiukweli sasa hivi ukiangalia sokoni demand haijawa kubwa sana kwa hati fungani. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa kwamba ni negotiation, kwamba inategemea na wewe uharaka unahitaji hizo hela kwa haraka kiasi gani, inaelekea kipindi hiko pia demand imekaaje sokoni. Kama demand ni kubwa unaweza kuuza kwa bei kubwa, kama demand ni ndogo utauza kwa bei ya kawaida, lakini kuuza kwa bei ya kama hati fungani hizi mpya inakuwa ni ngumu. Obvious utauza kwa premium ya juu. Natumai nimejibu swali lako.
Ndio, umejibu. Asante sana.